Ni Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu tuinuliwe kiroho pamoja.
Basi mpenzi mtazamaji, na kusabai tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele. Ni tumaini wangu kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe na anazidi kukulinda na anazidi kukuongoza kwa yote, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Kabla tujalipokea neno la Mungu na tukapate kwanza kuomba. Baba uishie milele na kushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako kwa watu wako. Naamini ya kwamba tuendapo Bwana kuendelea kumalizia wiki, ninaomba Bwana Mfalme ukazidi kumsaidia mtazamaji wetu, ukazidi kumuinua katika hali zote, ukazidi kumshika mkono kwa magumu yote ambayo anapitia katika changamoto zake zote. Ninamkumbuka Bwana Mfalme, ukamsaidie, ukamlinde na Bwana Mfalme na ukamuongoze, sababu wewe ni Bwana uishie milele, Mungu wangu. Ninaomba Bwana Mfalme rehema zako na fadhili zako zikazidi kumwandama, zikazidi Bwana Mfalme kumshika mkono, na Bwana Mfalme ukazidi kumuongoza, kwa sababu wewe ni Bwana. Ninaomba Bwana Mfalme ni kwa ajili ya walio wagonjwa, ukawafikie kwa njia zako, kwa sababu wewe ni Bwana. Tuendapo kulipokea neno hili, ninaomba Bwana Mfalme ili likaweze kupenya katika mioyo yetu, na ukatubarikie neno lako na ukatutumie kama chombo chako, ili kwamba Bwana Mfalme nikawapashe watu wako neno lako na tukaweze kupata ujumbe wa neno lako kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho ni ule wa pili, mlango ni ule wa 10. Wakorintho wa pili, waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa pili, mlango ni ule wa 10, mstari ni ule wa 3 hadi wa 4. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo, ikiwa mada yetu ya leo ni kwamba nguvu zetu si zisiwe za mwili bali Roho Mtakatifu. Basi mpenzi mtazamaji, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu na asifiwe. Katika dunia hii kuna nguvu mara mbili, na nguvu mojawapo ni nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na pia kuna nguvu zingine za kishetani ambazo shetani hupumbaza watu wake na wanawafanya wapumbavu ili kwamba waweze kusifuata nguvu za giza. Lakini kama wanadamu twafaa kuzitumia nguvu zetu ama nguvu za Roho Mtakatifu ili tukaweze kusishinda zile za giza. Na hapa Mtume Paulo alikuwa anawaangiza ama kuwahimiza Wakristo waweze kutambua nguvu zilizo ndani ya Yesu Kristo, si nguvu za kimwili. Ni kwa sababu nguvu ambazo tunatumia kama watumwa ama watu wa Mungu, hatutumii nguvu zetu kama wanadamu, lakini tunatumia nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatumia nguvu za Roho Mtakatifu kushindana na ngome za kishetani, kwa sababu palipo na Mungu kuna ngome imara, kuna ngome ambayo inasimamisha nguvu zake Mungu, kuna ngome ambayo inasimamisha mamlaka ya shetani, kuna ngome ambayo inasimamisha shida zote ambazo tuko nazo katika jina la Yesu Kristo. Kunazo nguvu za Mungu, kunazo nguvu za kutupatia kuendelea, kunazo nguvu, kwa sababu tunapotembea katika nguvu za kiroho tutapigana na nguvu za kishetani na mamlaka ya giza, tutayashinda katika jina la Yesu Kristo. Huenda pengine umetatizika na unapingana na nguvu hizi kupitia nguvu za kimwili, lakini nguvu za giza hazimalizwi kwa nguvu za kimwili, zinamalizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu tuliyepewa na Mungu mwenyewe tunastahili kumtumia ili kwamba akatupatie nguvu kama wanadamu, ili tukaweze kuendelea katika maisha yetu ya hapa duniani, kwa sababu kuna maisha hapa duniani, na baada ya kutoka hapa duniani kuna maisha mengine ambayo maisha ya lazima yataendelea kule mbele, na ndiposa tunahitaji hizo nguvu ambazo ni za Mungu mwenyewe, ambazo hutupatia watu wake. Uendapo kutoka na kuelekea mahali pako pa kazi, usiende kwa nguvu za mwili, bali kwanza uombe Mungu. Na hata ile kesi ambayo unaona ni kama imekushinda, ile kesi ambayo iko kotini, ambayo mmepelekana kotini, na pengine washtaki wako ama wale mmeshtakana na wao wanatumia nguvu za mwili, wewe tumia nguvu za Mungu, tumia nguvu za Roho Mtakatifu, tumia nguvu zake Mwenyezi Mungu, na utaweza kuona ukuu wake katika maisha yako. Utaweza kuona vile Mungu ambavyo hufanyia watu wake wale ambao wanategemea nguvu zake Mwenyezi Mungu, baadaye hawezi shindwa. Ukitegemea nguvu za mwili zitakushinda, ukitegemea nguvu zako za vyakula itakushinda, lakini ukitegemea nguvu zake Mwenyezi Mungu utaweza kushindana na utaweza pigana na nguvu za giza, na utaweza kuangusha ngome zote za kishetani, kwa sababu kunaye Mungu ambaye atapigana, na kunaye Mungu ambaye, kwa sababu vita vyetu, kunazo vita ambavyo Mungu mwenyewe hutupigania na hutusimamia, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye haki na mwenye upendo mwingi. Kwa hivyo Paulo hapa alikuwa anahimiza watu wa kanisa kwamba wasimame kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama kanisa wasimame na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu mwili haufanyi vita vya sawasawa, lakini jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome ambayo iko mbele zako, ngome ambayo unaona ni ngumu, ngome ambazo shetani ameweka na mitego ambayo shetani amekutegea. Ninataka kukuhimiza ya kwamba Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye nguvu, na hizo ngome zote ataziangusha katika jina la Yesu Kristo. Na hata yale ambayo shetani ameficha ili akuangamize, hautaweza kuona uharibifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu zako si za mwili. Kwa sababu watu wanapokutazama wanaona ni kama uko na nguvu za mwili, lakini nguvu ambazo unastahili kuwa nazo ni nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo haziwezi kuonekana macho haya, nguvu ambazo haziwezi onekana na kutembea tu, lakini nguvu hizo zinaonekana kupitia Roho Mtakatifu ambayo tupatia nguvu za kimwili na nguvu za kiroho, ili tukaweze kupambana na nguvu za giza na kule kuzimu ambao kuna vita vingi. Basi mpenzi mtazamaji, Mungu atulinde na atusaidie na atupatie nguvu za kiroho ili tukaweze kupambana na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ewe Bwana, ni kwa sababu nguvu ambazo umetupatia ni nguvu za kiroho, na ninaamini ya kwamba utaenda kupatia mtazamaji wetu na zile kesi ambazo ako nazo, Bwana Mfalme ukaingie na Bwana Mfalme akaweze kupambana nazo kupitia nguvu za kiroho na ataweza kushinda. Bwana, ninamuombea kwako ukamuinue katika jina la Yesu Kristo, ukaongoze watu wako Bwana, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo, wakaweze kuona mapenzi yako Bwana, wakaweze kuona ukuu wako Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana uishie milele. Ninawakumbuka katika jina la Yesu, ili kwamba ukafikia kanisa lako, ukafikia watu wako Bwana, ukafikie Bwana Mfalme hata walio wagonjwa, ukawafikie kwa nguvu zako ambazo hazionekani kwa macho ya mwili Bwana, bali Bwana ni macho ya kiroho, ili wakaweze kuona ukuu wako Bwana. Yule ambaye amelazwa kitandani na ni mgonjwa hospitalini Bwana Mfalme miaka mitatu, katika jina la Yesu Kristo natabiri uponyaji ukamfikia akiwa pale kitandani. Yule mama ambaye Bwana Mfalme anagaragara pale chini, anaumwa na tumbo, katika jina la Yesu Kristo ninamuombea kwako, ili kwamba Bwana Mfalme akaweze kuona uponyaji wako. Yule dada ambaye Bwana Mfalme anazidi kulia kwa sababu Bwana Kazi. Ninamkumbuka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu nguvu zako ni tele. Bwana, mfikie tukaweze kuona ushuhuda wako. Bwana, ni asante kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, na ninaamini ya kwamba utaenda kutenda na utaenda Bwana kumsaidia, kwa sababu Bwana Mfalme utainua watu wako na shuhuda zitapatikana kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu na kuamini, amina. Bwana akubariki na akuongoze na akushike na mkono wake wa kuume, kwa sababu Bwana atakupeleka mbali. Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Tusitegemee nguvu za mwili, bali tutegemee nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu kwetu, ndiye mwalimu kwako mpenzi mtazamaji. Usije ukategemea zile nguvu ambazo uko nazo, vita zile ambazo unaweza kupatana nazo, sio za kutumia nguvu za kimwili ama yani kujipiga kifua na kuona ya kwamba niko na nguvu ya mwili, yani ki health niko sawasawa, siwezi nikashindwa na lolote lile. Hapana. Ama uangalie na uone ya kwamba niko hata na nguvu ya kimfuko, niko sawasawa, hakuna lolote lile ambalo linaweza na kunishinda. Hapana. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ndizo tunafaa na kutegemea. Mtegemee Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba zile vita ambazo unaweza kupatana nazo katika maisha yako ni yeye tu anafaa kushughulikia. Mtumainie yeye, na usije ukaona yani kuna mahali ambapo umefikia ukasema ya kwamba hata kile cheo ambacho niko nacho ayo, yani ninaweza kutumia ayo mamlaka ili nikaweze na kupigana na fulani. Unaweza kupigana naye, lakini yeye kuna yule ambaye anamtegemea, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Zile nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yake, na huyo anaweza na kukuangusha hata na kukushinda, maana yule ambaye anamtegemea alali, asinzii, maana ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Usije ukategemea nguvu za mwili wako, bali endelea na kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni za Mwenyezi Mungu, na utaweza na kuaibika, hautaweza na kushinda na kushindwa. Lakini wale wengine wote watakuwa na kuangalia, wanajiuliza huyu anatumia nini? Lakini wewe unajua kabisa unatumia nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, na utaweza na kuaibika. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na wabariki, Mungu na waone mema yake. Na kwa yule mwingine mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki, Mungu abariki kazi ya mikono yako, na Mungu akuongoze. Shalom.